TV, Praise and Worship ya Advance TV.
Uwezo wa kuishinda dhambi.
Hapana.
Tunakuhubiri habari za uwezo wa kushinda dhambi. Watu ambao tumewaombea wakapona ukimwi, watu ambao tumewaombea wakaacha sigara, watu ambao tumewaombea wakaacha pombe, leo wanaishi. Tunaweza tukamwainua, nikasema huyu hapa na huyu hapa, huyu hapa amepona ukimwi, huyu hapa alikuwa na kansa amepona, huyu hapa, huyu hapa. Lakini ni wapi umewahi kuona nje ya Kristo Yesu wamewahi kusimamisha mtu akasema tumemuombea huyu? Hata wale ambao wanasema kwamba wanakwenda kufanyiwa dua ili waweze kupata watoto hawazai, wale watoto wote wanaopatikana kwa waganga wa kienyeji, nataka niwaambie sio wanadamu wa kawaida, wale ni majini.
Ndio.
Mganga wa kienyeji anakupa jini. Mganga wa kienyeji hana uwezo wa kufanya dawa upate mtoto, mnazaa majini. Kitoto kidogo miaka 4 akijabalehe kinakwambia da, hata sina demu bwana, da ningepata demu. Hicho si kitoto, ni kitoto, ni kijini hicho. Ni kitoto, ni kijini hicho.
Nini?
Tumekwenda Ruvuma, sehemu moja inaitwa Mkali, Nyasa huko. Tumefika pale, katoto kadogo kama miaka 5 6 hivi, kanawambia wenzake, yani I say, yani nina hamu na mimi nipate demu, na hamu na mimi nipate demu. Mtoto wa miaka 6 anataka demu. Sasa namuuliza mama yake, huyu mtoto vipi? Anasema ni kweli nilikuwa sizai muda mrefu, nikaenda kwa mganga wa kienyeji, akaniambia nitakuingizia dawa. Akakuingiziaje hiyo dawa? Dawa yenyewe alipaka kwenye uume wake, huku minara imesimama, afu ndo akaniingiza. Akakuingizia wapi hiyo dawa? Akaniingizia huko huko hahandi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mganga wa kienyeji inakuwaje? Dawa usishike kwa mikono, dawa unaipaka kwenye uume wako. Ni wazizi, na ndio maana nakwambia waganga wa kienyeji ni wahuni, ni wahuni sana, hawana maana. Ni wahuni, hawana maana. Na mji wowote ukijaa waganga wa kienyeji umejaa umaskini. Maana kila ukipata pesa wanatega unapeleka, wanatega unapeleka, wanatega unapeleka. Tunataka waganga wa kienyeji wafyate mkia, tunataka wachawi wafyate mkia. Abaki Yesu anatawala Nyambwela, abaki Yesu anatawala anga hili. Nasema Yesu ni Bwana, nasema Yesu ni Mungu, nasema ukimpata umempata mganga sugu, nasema ukipata umepata vyote.
Amen.
Unasema umepata mtoto kwa mganga wa kienyeji, mtoto miaka 4 anataka demu. Akwambia da, sasa hivi mimi sina hata demu, miaka 4. Kaangalia wanawake wanapiga watoto, kitoto hakina maziwa tayari, kikisikia tu mdundiko kina vina lala. Wamama wanashika kiboko cha laza watoto, piga watoto, mtoto haelewi. Fikiria huyu mtoto akija akabale yeye anakuwaje? Kitoto unajiuliza akijabale umekitoa wapi? Kwa mganga wa kienyeji. Umepata jini, hujapata mtoto. Nasema umepata jini, hujapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka mtoto, unataka mtoto, anapatikana kwa Yesu. Nikiwa naombea hapa hapa kanisani, anakuja kijana ameletwa na kijana wangu. Kijana yule nimekaa naye ananiambia, mama, huyu mtoto ashaniacha. Tena alivyoniacha kaniachia na huyu kijana, mtoto mdogo wa kiume, kadogo sana, kama huko alikovaa t-shirt nyeusi hivi, nafikiri chini yako. Kale katoto sasa kale katoto wakataki shule. Kila ikifika asubuhi katoto hakataki shule, hakaendi shule. Piga fimbo uwezavyo, hakaendi shule. Kakianza kuswaki, kana swaki mpaka kana kama kana fubaa umo. Wewe nenda shule, kana lala umo umo kwenye mswaki. Ng'ang'ania kapeleke shule, kanarudi. Sasa ndo amekaleta nikaombee kaende shule. Nikakaangalia nikasema mbona aka kama kazinduna zinduna. Wewe aka umekapataje aka? Mama yake alikuwa hazai, tukaenda mahali tukasomewa somewa, walivyomaliza kusoma soma wakatuambia tutapata mtoto, sio wakatengeneza kombe wakatupa tukanywa. Baada ya kunywa tukaambiwa baada ya miezi, na kweli mimba akapata, ndo amezaa. Nikamwambia huyo sio mtoto. Baba yake akastuka, ananiambia usiseme sana, baadaye nitakwambia mengi. Nikamwambia haya. Ibada imeisha, nakuja ananisogelea. Oh, pastor, mchungaji, unajua ni kweli ulichokuwa unasema. Haka katoto kana miujiza mingi. Nikamwambia miujiza gani? Haka katoto usiku Mmoja kaliamka kakiwa kana miezi miwili, wa mama miezi miwili mtoto anakaa. Mtoto wa kiume miezi miwili anakaa. Mtoto alikaa akanyosha miguu, akashika mikono kama anaswali, akakaa hivi. Mtoto ametulia. Sasa vile kametulia hivyo, baba anashangaa, anaota ndoto. Anaota ndoto gani? Anaota ndoto yuko anapambana na joka. Yule joka akamshika, akambana shingo, akawa anamuunguza moto kwenye jiko la mkaa. Yule joka anafanya hivi shingo na yeye anamwekea kwenye jiko. Mwisho wa siku ile moto, yule joka akapashwa joto, akawa wa moto sana yule joka. Kiasi kwamba sasa ile joto linamuunguza kwenye mkono. Akastuka, amekashika kale katoto, yuko anakafinya hivi, afu katoto kamekaa hivi. Akasema nikashangaa, nikakapeleka mpaka Temeke. Tumefika Temeke asubuhi saa 11. Tumefika tu daktari anakagusa. Katoto kakafufuka kazima, akachemki tena, amekapima kila kipimo kazima. Kamekaa tu, kana nishangaa. Daktari anasema mbona unamleta mtoto mzima huyu, mtoto haumwi? Anasema yale alikuwa amechemka saa. Anasema hapana, mtoto kabisa afya yake ni nzuri, rudisheni nyumbani. Kakaendelea na mazingaombwe yake, kalifanya mazingaombwe ya aina nyingi sana. Siku nyingine akakuta tena kamekaa kama kana swali, kamekaa hivi. Sasa kale katoto kalivyoletwa pale, nilivyoanza tu kusema katoto ni kajini, kale katoto akataki tena kuguswa na mimi. Nikakimbilia na kenyewe kanakimbia. Katoto kana shangaa shangaa, kana akanitaki. Bana kakashika simu ya baba yake. Simu ya baba yake kaperuzi. Kumbe baba yake mle ndani ameweka mizinga ya Kivietnam. Kakaenda huko kwenye mizinga, kakafunua funua, kakaona X. Kaka kanawaambia watoto wenzake, njoni muone hapa, njoni muone. Huyu ni baba na huyu ni mama. Angalieni wanafanya hivi. Kale katoto kadogo kanajua mpaka X, kanawaonyesha watoto wao wenzake, kanawaambia ikiisha hii na waonyesheni ya mzungu. Ikiisha ya mzungu na waonyesheni tena ya mwingine ni mweusi. Ako ni katoto kazinduna.
Induna.
Kwa mganga wa kienyeji huwezi kupata mtoto, wala kwa hao wauza mafuta, wala kwa hao wauza maji wanaojiita manabii, huwezi ukapata mtoto. Utapata shetani, utapata jini. Mtoto wa kweli anakuja kwa njia ya mwanaume na mwanamke wanapoungana na shawa zao zikaungana pamoja na yai, hapo ndipo mtoto anazaliwa. Nje ya hapo, nataka nikwambie, utapata jini au utapata mtoto.
Amen.
Niko mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda maishani mwangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Leo ninakuomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Usitoke hapo mbele. Wewe ambaye ni mgonjwa, utagusa mahali unapoumwa. Ninaenda kuomba sasa. Utaelekeza maelekezo hayo hayo ambayo nakuelekeza. Mfano, mimi ninaumwa nyonga, utafanya hivi. Mimi naumwa tumbo, utafanya hivi. Mimi naumwa hapa na hapa. Mimi naumwa, mimi sina ugonjwa na matatizo, utagusa kichwa hivi. Alafu na hapo umeenda kumuomba Mungu, utaona uzima. Utaona nini? Uzima. Basi gusa mahali unapoumwa, naenda kumuomba Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa sababu ya neema yako katika giza hili. Hujaacha kusema na watu wako katika giza hili. Baba, kwa jinsi tulivyokuwa tuna fedha, kwa jinsi tulivyokuwa tunajitahidi kujitahidi, tukasema haiwezekani mkutano, maana mkutano inahitaji gharama, maana sisi wenyewe tumetoka kuhubiri hatujapumzika. Baba, ukasema ya kwamba hapana, pelekeni mkutano pale. Mungu, tukapata upinzani mwingi, lakini Baba ukasema kutakuwa na mkutano hapa. Hawa ndio waliowaona Baba. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achilia uzima na uponyaji Bwana, achilia neema yako Mfalme. Kila mwenye ukimwi aliyoko hapa aguswe, kila mwenye ukimwi aliyoko hapa aguswe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza magonjwa ya ukimwi, ninatangaza magonjwa ya kisukari, ninatangaza magonjwa ya tezi dume katika jina la Yesu Kristo yakapate kuponywa. Natamka Uponyaji katika jina la Yesu. Miguu kuwaka moto, miguu kuvimba kwa moto wa Roho Mtakatifu, tumbo kuwaka gesi, ninatamka uponyaji. Waliofungwa macho, waliofungwa wasione mbali, natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Naomba muujiza Bwana ukapate kuachiliwa mahali hapa, kila mmoja sawa sawa na ziki yake, mpe kupokea. Waliochelewa kuolewa, Baba wape kuolewa kwa wakati. Waliochelewa kuoa wape kuoa kwa wakati. Wanaopitia ndoa ngumu, Baba achilia amani katika ndoa zao. Wanaopitia biashara ngumu, achilia amani katika biashara zao. Achilia amani kwa watoto wao, achilia amani kwa nyumba zao katika jina la Yesu. Ninakata mizizi yote iliyoshikamana nao, mizizi ya ukoo iliyotoa mbali, laana inayotembea ya magonjwa yanayotembea kutoka kwa mababu, kutoka kwa mabibi, ikapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Natamka uzima na uponyaji juu yenu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila mmoja awe mzima kuanzia sasa. Kuanzia sasa, magonjwa ya kichwa yakakuachie, magonjwa ya kiuno yakakuachie kwa nguvu za Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Amen.
Advance TV, Praise and Worship ya Advance TV.